Finally, ilikuwa ni uchaguzi katika jimbo la Kinondoni, uchaguzi mdogo wa marudio ambapo wananchi wa jimbo la Kinondoni kwa ujumla walikuwa wanafanya uchaguzi mdogo kwa ajili ya kumchagua mbunge ambaye atawaongoza katika kipindi kilichobakia. Na tayari matokeo yameshaanza kutoka katika baadhi ya vituo. Mimi nipo Mwananyamala Kisiwani hapa ambapo nafuatilia pia matokeo haya, na moja kwa moja tutaenda Biafra kwa ajili ya kwenda kupata majumuisho ya jimbo zima la Kinondoni na kuweza kutangazwa kwa mbunge ambaye atakayeongoza jimbo hili kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa kwanza kukufikia.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Rajabu Salumu wa CUF kapata kura 1943. Mwalimu Salumu wa Chadema kapata jumla ya kura 12,353. Mtulia Maulidi Said wa CCM kapata jumla ya kura 30,247. Sasa kwa matokeo haya, kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2015, namtangaza Mtulia Maulidi Said kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Asanteni sana.
Wananchi wa jimbo la Kinondoni. Lakini pili, ni washukuru wadau wote walioshiriki katika zoezi hili, nikianza na wanausalama, viongozi wetu, vijana wetu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama,
Juhudi kubwa waliofanya kuhakikisha uchaguzi wetu unafanyika kwa amani na usalama, kwa uhuru. Lakini pia niwashukuru.
Tume ya uchaguzi kwa umakini waliouonyesha kuhakikisha tumefanya chaguzi zetu, tumemaliza salama. Naamini kwamba kila mtu atakuwa ameridhika ya kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki, lakini kushindwa ndio kawaida ya ushindani, kwamba tulipokuwa tumeanza mchakato huu lazima miongoni mwetu apatikane mmoja ambaye atapewa dhamana ya kwenda kuwawakilisha Watanzania, atapewa dhamana ya kushirikiana na Watanzania kuwaletea maendeleo. Lakini pia niwashukuru wanahabari kwa jitihada kubwa mlioifanya, na hasa kwangu binafsi, kwa sababu nilikuwa naongea kwenye mikutano ya hadhara na watu wachache ukilinganisha na idadi kubwa ya Watanzania. Japo mikutano ilikuwa inaonekana imejaa, lakini ukilinganisha na idadi ya wapiga kura, bado idadi iliyokuwa inakuja kwenye mikutano ni chache. Lakini kwa kutumia vyombo vyenu vya habari mmeweza kufikisha sera zangu, mmeweza kufikisha vipaumbele na dhamira yangu ya kuwatumikia wana Kinondoni.
Naamini kwa msaada wenu imepelekea na mimi kupata nafasi hii. Lakini pia niwashukuru wagombea wenzangu waliojitokeza takriban 12, na hii ni dalili ya kwamba nchi yetu imekomaa kwenye demokrasia. Vyama vilipata fursa kushiriki kwenye uchaguzi huu, wanachama kwa maana ya wagombea walipata fursa ya kushiriki. Wapo waliofanya kampeni za mikutano ya hadhara, kampeni za nyumba kwa nyumba, kampeni za kunadi kutumia vyombo vya habari. Kila mtu alishiriki kwenye uchaguzi huu kadiri alivyoona inafaa. Kwa hiyo wana Kinondoni walipata fursa ya kuchagua. Kama ingelikuwa kuna ufinyu wa wagombea, wangeminywa, wangekosa fursa ya kuchagua. Lakini kwa hiki kitendo cha kwamba vyama vyote vilishiriki, kwa hiyo kila mwana Kinondoni alipata chaguo, na ndio maana umeona kwenye matokeo vyama vyote karibu vimepata kura. Tunatofautiana idadi ya wingi, lakini hakuna chama kilichokosa kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu bali kwa uzito wa hali ya juu, nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa baraka hii na kuonyesha imani kubwa sana kwangu, japokuwa si mkongwe sana kwenye chama. Nimeingia chama tarehe 4 Disemba 2017, lakini chama kikanipa ridhaa, kikaniamini kupeperusha bendera. Nawashukuru sana, hatimaye nimeshinda kwa kuwa waliniamini. Kwa hiyo niwashukuru sana chama changu cha Mapinduzi. Sambamba na hiyo niwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, na hasa watu ambao walikuwa wanadhaniwa kwamba wao wana sifa nyingi zaidi za kugombea, lakini walijitoa kwa kadiri ya uwezo wao wote bila kujali, akiwepo kakaangu Idi Azani, kakaangu Tarimba na wengineo wanaofanana na yeye, waliniunga mkono, tulishirikiana usiku na mchana, hatimaye nimeshinda. Lakini bila kusahau kabisa nishukuru familia yangu kwa maana ya mama watoto, mke wangu Bi Fatma kanipa moyo sana, mama yangu mzazi, wote walikuwa wanashiriki kwenye mikutano, wanafamilia wote walishiriki kwenye mikutano, nao niwashukuru sana. Kama kuna mtu nitakuwa nimemsahau, basi achukue kwamba nawashukuru Watanzania wote, wana jimbo la Kinondoni wote kwa ushirikiano mkubwa. Mimi ninachowaahidi ya kwamba nitashirikiana nao kuhakikisha tunabadilisha hali yetu, kwa sababu matatizo ya Kinondoni na yajua, na miongoni mwa matatizo makubwa
Kwanza ni jiji letu la Kinondoni, lazima tuliendeleze, tufanye mji wa kisasa wa Kinondoni. Lakini pili, tuna tatizo la ajira kwa vijana. Lakini tatu, tuna tatizo la mitaji kwa kina mama na vijana. Tuna tatizo la miundombinu ambayo inaingia kwenye kulitengeneza jiji letu. Sasa tuna matatizo kwa vijana wetu wa sanaa, tuna matatizo
vijana wetu wa michezo. Haya yote niliyazungumza kwenye kampeni zangu na kwenda kuyafanyia kazi.
Ambacho na wapa moyo ni kwamba nimepokelewa vizuri na watendaji wa serikali kwa maana ya mawaziri, manaibu mawaziri, spika wa bunge, rais spika. Naamini watanipa ushirikiano wa kutosha. Naamini nimefanya nao kampeni, wameona matatizo ya Kinondoni, tutaenda kuwasimulia. Naamini sasa kwa ushirikiano watakaonipa, bila shaka Kinondoni yetu mpya itapatikana. Baada ya kuwasema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.